Pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani na mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.
And we begin tonight with questions on the whereabouts of the Juja Member of Parliament, George Koimburi, and they remain unknown after he was allegedly abducted by unknown persons after attending a church service at the Mugutha Full Gospel Church in Kiambu County. Koimburi's wife, who was with him, spoke to Citizen TV, has stated that the Member of Parliament was picked up by two unknown people who bundled him into a waiting Subaru. Melita Oletenges kicks us off on Sunday Live.
Commotion outside Mugutha Full Gospel Church.
Pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani na mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.
Na mtazamaji, vipande vya video nilivyoweza kuvianzisha katika video hii ni hali halisi ambayo inazidi kushuhudiwa hivi sasa. Hii ni baada ya mbunge wa Juja kutoweka na mapema leo hii kupatikana na kulazimika kupelekwa katika hospitali ya Karen kwa ajili ya kupata matibabu ya dharura kutokana na hali dhaifu ambayo imeweza kumkumba. Hii ni baada ya mbunge huyo kutoweka siku ya jana akiwa yeye pamoja na familia yake kutoka kanisani. Familia iliweza kueleza kwa kusikitishwa na tukio hilo ambalo halijaweza kufanyiwa uchunguzi wa haraka na kujulikana wahusika wakuu walioweza kuhusika kwa kutoweka kwake, ila kutokana na yeye kupatikana, inaaminika kwamba baada ya kufanyiwa matibabu leo hii uchunguzi wa haraka utaweza kufanyika na kujulikana ni akina nani walioweza kuhusika katika kitendo cha kikatili. Na hata kama ulivyoweza kutazama kipande hicho cha video, hali yake mbunge huyu Mheshimiwa George Koimburi ni hali ya kusikitisha, ila sisi hapa tungemtakia afueni ya haraka na kurejea afisini mara moja na kuendeleza kazi ambazo aliweza kuahidi kuzitekeleza kwa Wakenya, hasa wakazi wa Juja. Ila tungependa kukemea pia vitendo vya kusikitisha vinavyozidi kuwakumba viongozi wa taifa hili la Kenya. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare. Asante.